Maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Tayaona macho yao tafidhu min ad-dami, yanabubujika machozi. Machozi yanaashiria majuto yao, kwa nini walipambana na Qur'ani, majuto yao, kwa nini walichelewa kuikubali Qur'ani.
Mpaka leo tumeurithi Uislamu hapo ulipofika, alhamdulillah, ni kheri kubwa. Alafu kisha ukamwambia lile ambalo unalotaka kumtanabaisha nalo.
Tafidhu min ad-dami mimma arafu min al-haq, kutokana na haki walioijua. Kwa hivyo utakuta athari kubwa ya hawa ahli alkitab. Iliposhuka Qur'ani tukufu, ni kweli iliathiri wale ambao ni wasomi wa kweli wa hivyo vitabu vilivyotangulia,
Tukiwa na zile nafahati za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuwa tunapata ile ladha ya kusikiliza Qur'ani na kuifahamu Qur'ani na kutadabbar, kuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, na ndiyo kazi ya Qur'ani, ni mambo kama hayo. Sasa katika viumbe, miongoni mwa viumbe ambao vile vile nao wana nafasi kubwa sana na Qur'ani inawahusu katika hali zote zile ni majini. Na tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani amesema, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Hao ni eneo la jamii ambayo nayo imeathirika na Qur'ani. Mimi si mzungumzaji sana, lakini katika hilo na nitoe nafasi kwa mashekhe ambao wataeleza kwa ufasaha zaidi jinsi gani hawa majini pamoja na ukorofi wa asili ya jamii yenyewe kama jinsi Qur'ani inavyozungumza, lakini Qur'ani iliwaathiri na mengi sana yalitokea. Nianze na shekhe wangu Shekhe Juma Kijepa ili aweze kwa dakika kiasi cha 5-6 hivi atueleze athari ya Qur'ani katika jamii hii ya majini, hivi ilikuwa namna gani tuweze kufahamu sisi watazamaji na wasikilizaji wa Africa TV ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani.
Naam, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunaitekeleza ibada ya funga, lakini tufahamu ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaambiwa ndipo ilipoteremshwa Qur'an. Kwa maana hiyo tuwe pamoja katika kuyasikiliza yale tunayozungumza kulingana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kulingana na hii Qur'ani tukufu. Na kama tunavyojua tunaambiwa Al-Qur'anul Karim manhajul haya, kwamba Qur'ani tukufu ndiyo mfumo wetu wa maisha, kwamba lau tutaifuata Qur'ani basi tutakuwa na mafanikio mazuri katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Kama ilivyoelezwa kwamba namna gani Qur'ani iliwaathiri majini, na kama tunavyojua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba ili wamwabudu ni majini. Sasa majini waliathirika vipi na hii Qur'an? Nadhani tusende mbali, tumwangalie yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotueleza athari ya Qur'ani ilivyowaathiri majini. Tukizichukua aya za 32 zilizomo katika suratu Al-Ahqaf kuanzia 29 mpaka 32, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza namna ya majini ilivyowaathiri hii Qur'an. Allah anasema wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni, kumbuka pale tulipowaleta kwako we Muhammadi majini. Kwa lengo gani? Yastami'una al-Qur'an, kuja kuisikiliza hii Qur'an. Tuliwaleta kwako waje waisikilize Qur'an. Falamma hadharuhu, walipohudhuria katika kile kikao cha Qur'an, inaposomeshwa Qur'an, qalu ansitu, athari tayari inapatikana hapo. Walipoisikia tu ile Qur'ani wakaambiana nyamazeni. Majini wakanyamaza.
Wakawa wanaisikiliza Qur'ani namna inavyosomwa, inavyoelezewa, inavyofafanuliwa. Allah anatuambia falamma qudhiya, ilipokwisha Qur'ani kusomwa, wallau ila qaumihim mundhirin, walirudi kwa watu wao kwenda kuwaonya na kuwaelekeza yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tazama hapa kwanza wenzetu majini namna ilivyowaathiri Qur'ani, walipoisikia athari yao haikubakia kwao, walirudi walikotoka kwenda kuwaelekeza na kuwaonya watu wao yale wanaoyafanya waachane nao. Walipofika pale, qalu ya qaumana, waliwaambia watu wao, enye watu wetu, e kaumu zetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumekisikia kitabu kimeteremshwa kitabu hicho baada ya Musa au baada ya Taurati ya Musa, musaddika lima baina yadaihi, tena kitabu kenyewe sifa yake kinayasadikisha yale yaliyokuwa kabla yake hii Qur'an. Lakini pia sifa ya kitabu hicho wakasema majini, yahdi ila alhaqi, kwanza inaongoza katika haki, pili wa ila tariqin mustaqim, kwamba Qur'ani ile ama kitabu hicho kinawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Sasa hawa ni majini ambao waliifahamu Qur'ani, wakatoa wasifu wa Qur'ani namna ilivyoathiri, wakasema inaongoza katika haki, na sio tu bali inawaongoza watu katika njia iliyokuwa ya sawa iliyonyooka. Lakini pia wakawaambia watu wao, ya qaumana, enye watu wetu, ajibu da'i Allahi, muitikieni na mumkubali huyu mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu. Ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio tu kumuitikia, bali waaminu bihi, mumuamini huyu Muhammad na kitabu chake, na mkifanya hivyo yaghfir lakum min dhunubikum, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutieni madhambi yenu, wajirikum min adhabin alim. Lakini sio hivyo tu, bali Mwenyezi Mungu atakuokoeni na adhabu iliyokuwa yenye uchungu ama iliyokuwa kali. Sasa majini hapa tunawaona namna ambavyo walivyoathirika na Qur'ani na namna wanavyowaelekeza na kuwaambia wenzao waifuate hii Qur'ani, lakini mwisho wakatoa angalizo majini hao. Sijui sisi mwanadamu namna gani inatuathiri Qur'ani tunapokwenda kwenye vikao vya Qur'ani tukaondoka. Je, tukirudi, usende kwa watu wengine, nyumbani kwako unafanya nini inapokuathiri Qur'ani? Wakasema waman la yujib da'i Allah, na yoyote ambaye hatokuwa tayari kukubali na kumuitikia huyu mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu, falaisa bimujizin fil ardhi, basi ajue hatashindikana katika hii ardhi, hatashindikana katika hii ardhi, kwamba Allah lazima atampata tu na atamwadhibu. Lakini walaisa lahu min dunihi awliya, na hatapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlinzi wa kumsaidia ama mtu wa kumwombea na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, hao ndio wenye sifa hizi za kukataa maneno ya Mungu, basi hao ndio waliokuwa katika upotevu wa wazi. Tazameni majini hapa namna ambavyo Qur'ani iliyoathiri. Lakini sio hilo tu, tuichukue aya mbili katika Suratul Jinni. Hao majini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuelezea, anamuelezea Mtume Muhammad na sisi tunaosikiliza Qur'an, aliposema Allah, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn, sema ya Muhammad kwamba nimefunuliwa mimi kwangu ya kwamba kundi la majini lilikuja kuisikiliza Qur'ani, na walipoisikia Qur'ani wakalu wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Sio ya ajabu yenye kuchekesha, hapana, wamesikia Qur'ani ya ajabu iliyowaathiri. Tena wakasema yahdi ila rushdi, hiyo Qur'ani hiyo inawaongoza watu katika uongofu. Faamanna bihi, basi wakaiamini majini hii Qur'ani. Tena walan nushrika birabbina ahadan, wakasema na wala kamwe hatutamshirikisha Mola wetu kwa na kitu chochote kile. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Tuangalie namna gani Qur'ani inavyoathiri, Qur'ani ilivyoathiri viumbe wenzetu tulioumbwa sambamba ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa zaidi tuwe sambamba na kusikiliza namna gani Qur'ani inaathiri na inaathiri viumbe vingine wakiwemo hawa majini.
Ni jambo ambalo kwa mtu yoyote, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahidi. Ukweli yanayozungumzwa na mashekhe katika athari ya Qur'an ni kima, ni kilele cha kuionyesha mbele yenu watazamaji ile athari yenyewe ya Qur'an jinsi ilivyo. Sasa hii yani kuna kumbukumbu kwa mtu ambaye mwenye moyo na amekubali kabisa kwamba masikio yake yote ameyatupa kwa msikilizaji, hali akiwa ni hadhir, ameshuhudia na yuko tayari kukubali kubadilika. Sheikh Ishaq, nadhani bado kuna athari zipo na tuna dakika kama 5 hivi, unaweza ukatuonyesha athari walivyoathirika hawa majini na Qur'ani imewaathiri namna gani.
Tunaondoka na kauli mbiu ya mwezi wa Ramadhani huu wa mwaka huu kwamba Al-Qur'anu manhajul haya, kwamba Qur'ani ndiyo mfumo au Qur'ani ndiyo haswa maisha yetu yakae katika sehemu hiyo. Kama walivyozungumza mashekhe katika Qur'ani namna inavyoathiri katika jamii mbalimbali au katika viumbe mbalimbali. Kwanza kabla sijaingia kwenye hili, nitoe ushauri wa bure kwa wale ambao mnafuatilia kipindi hiki, kwa sababu Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha ambao tumeondoka nao katika kauli mbiu ya mwaka huu. Basi na wewe unayetufuatilia katika kipindi hiki, hebu na kuomba utengeneze kafaili fulani hivi kwenye kichwa chako, alafu kaandike na ukipe jina lake linaloitwa Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha. Yaani ndani ya kichwa chako tafuta sehemu ambayo haijajaa vizuri, basi weka kifaili hicho ambacho kinasema Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha yangu mimi. Halafu kaambukize kafaili hako, katengeneze na ndani ya familia yako pia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na unayefuatilia, anaweza mtu wa kawaida akajiuliza, sasa imekuwaje tena mashehe wakazungumza taathira ya Qur'ani na majini? Mbona kama vitu vinakwenda tofauti? Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manake tumejumuishwa sisi na majini, maisha yetu yanatakiwa yawepo katika mfumo wa Qur'ani. Kwa hiyo tayari hawa majini nao wanahusika pia kama tunavyohusika sisi, na hawa viumbe wawili ndio viumbe haswa haswa ambao wamehusishwa sana na kuishi kwa utaratibu maalum ambao una mipaka, utaratibu ambao unatakiwa ndio viumbe hawa waishi katika maisha ya duniani, lakini maisha baada ya duniani kuna maisha mengine. Sasa taathira ya majini ilivyoathiriwa na Qur'ani, kuna athari za aina mbili. Athari ya kwanza ni ile ambayo baadhi ya mashehe wamekuja na aya zile, ikiwemo katika surati al-Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi. Hii ni athari ambayo waliipata majini baada ya kuisikiliza Qur'ani. Kwa hiyo waliathirika na Qur'ani, na tija iliyopatikana katika taathira walioipata ni kuiamini Qur'ani. Sasa kama waliamini Qur'ani kwa taathira hiyo, kwa maana hiyo tunapata kundi fulani katika viumbe hawa majini, kuna wale ambao wana sehemu ya kwanza kuathirika kwao walikuja kuiamini Qur'ani, na hii ndio taathira ambayo waliipata. Kwa hiyo majini waliathirika na Qur'ani, lakini kilichopatikana ni kuiamini Qur'ani. Lakini pia katika mfumo wa kawaida, athari ya pili inayopatikana, kuna hawa majini ambao wao hawaathiriwi na Qur'ani na kuiamini.
Wao wanaathiriwa na Qur'ani kuikimbia kabisa, na ndio hawa ambao wakati mwingine tunawaita mashaitani. Mashaitani hawa ni sehemu katika wale ambao hawakuathirika inavyotakikana na Qur'ani, wakaiamini Qur'ani, bali wao sasa ile Qur'ani tena hufika wakati mwingine huwaumiza kabisa, na wakati mwingine hawa mashaitani ambao tena wanawasumbua watu katika maisha yao, katika afya, wale ambao ndio tunasema kwamba hawa ni maibilisi wanaowaingia wanadamu. Kumefika wakati fulani ambao hawa mashaitani Mtume sallallahu alayhi wasallama akatufundisha hata tunapokuwa na mwingiliano usiokuwa wa kawaida na hawa ambao ni mashaitani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha tena akasema, hasa nyumba ambayo inasomwa Suratul Baqara hawezi kuingia shaitani. Maana yake kwamba Qur'ani inawaathiri mashaitani hata wale wenye fujo, wale wenye tabia mbaya kama wanadamu wengine. Kwa hiyo Qur'ani inaathiri viumbe wengine wasiokuwa wanadamu, ambao viumbe hawa ni majini, lakini wanaathirika katika sehemu mbili hizo.
Nadhani tumeona wazi kabisa kwamba Shekhe ametuongezea ziada pale kwamba ile athari ya Qur'an inaathiri kwa wale ambao wako tayari, wale tayari hao majini ambao wako tayari na wamekuwa tayari katika kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Qur'ani inawaathiri wale viumbe hao hao katika majini ambao nao wamekuwa ni dhidi, ni mijambazi, miharamia, mibaya, mishenzi ambaye imeamua ubaya, lakini nao bado wanaathiriwa na Qur'ani. Ikisoma Qur'ani hawapendi, wanakasirishwa na wanajitahidi na wao vile vile bora waende wakawashawishi wengine wasisikize Qur'ani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Qur'ani ina kazi kubwa sana. Kwa hiyo katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani huu, ndugu zangu, hebu ndugu zangu watazamaji, hebu tuchukue hali hiyo kwamba sasa tulichokielewa hapo tuwaige majini, twende tukawaeleze wenzetu. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin. Waliposikiza Qur'ani na darasa likamalizika na kikao, walikwenda kwa ndugu zao kwenda kuwaonya. Je, na sisi wanadamu tumepewa ukhalifa, je, tuna nafasi gani tumechukua? Jamani, Qur'ani ndio utaratibu wa maisha. Qur'ani huwa manhaju alhaya.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Naam, assalamu alaikum mtazamaji, tunaendelea katika kipengele hiki cha mfahamu Sheikh wetu, na leo niko na Sheikh kama kawaida, na tuko tayari kumsikiliza jina lake, kumfahamu vizuri, lakini pia kusikiliza safari yake ya kuisoma Qur'ani, ameifuata vipi mpaka hapa alipofika. Mengi tunayasikia kwake na anatufunza Qur'ani pia mbali na masala mengine. Kwa hiyo tufahamu historia yake, huenda ikawa chachu ya kuwafanya watoto wetu nao wakafuata njia hiyo na kuifahamu Qur'ani kwa uzuri kabisa. Karibu sana Sheikh, jitambulishe majina yako alafu tuifahamu safari yako katika kuisoma Qur'ani.
Shukrani, shukrani ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Nasoro Amri Nasoro Igundamizi Mbilimbi Ibaga Lupondo Ihingi.
Sheikh, kabla ya Kibaga jina gani nyuma hapo? Kabla kufuata Kibaga, jina la nyuma hapo nani?
Kuna Igundamizi, kuna Mbilimbi, kuna Lupondo.
Hilo Mbilimbi. Mbilimbi ni jina kabisa.
Kabisa.
Aha. Haya.
Manake huyu Igundamizi huyu kazaliwa na Mbilimbi.
Mashaallah. Majina kabisa ukisikia unajua haya ni majina ya Kibantu. Asili nyumbani wapi?
Asili nyumbani bwana ni Tabora, lakini wazazi walihamia Mwanza. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa Mwanza
Lakini ni Mnyamwezi wa Tabora.
kabisa kabisa.
Aha.
Kama una mzigo wote ule kukusaidia, basi tafadhali karibu.
Wanyamwezi ni wakwe zangu, kwa hiyo nitakaa naye vizuri, maana nisije nikawasema vibaya wakwe zangu, lakini pia ni watani.
Barakallahu fik. Barabara. Historia yangu ya Qur'ani ilianza kwenye Kwenye miaka ya 66 huko. Aha. Katika madrasa ikiitwa Jamhuriyati. Iko mji, ilikuwa mjini Mwanza katikati, ambapo hivi sasa kuna Masjidi Raudha. Aha. Lakini kabla ya hapo nilikuwa katika kitongoji ambacho nimezaliwa Igogo. Nilianza kusoma Qur'ani kwa mwalimu wangu akiitwa Shaabani Ibn Uthmani Mwaifusi rahmatullahi alayhi. Baada ya hapo sasa ndio nikahamia kwenye madrasa tu Jamhuriyat ambayo yuko Mwanza mjini, ilikuwa hivi sasa Masjidi Raudha.
Naam.
Huyo mwalimu wangu akiitwa Sheikh Rajab Cherehani.
Naam.
Aha. Baada ya hapo kwenye mwaka wa 73 mzee wangu rahmatullahi alayhi, mpaka leo namkumbuka na namwombea sana dua kwa Allah, aliamua kwa maksudi kwamba nihame nitoke Mwanza nije Dar es Salaam, kwa sababu alipata habari pana chuo kimefunguliwa cha watu wa Misri kikiitwa Markazul Islami Chang'ombe.
Naam. Hapo hapo kwanza, Sheikh alikuchagua wewe peke yako ama mlikuwa kundi?
Aha, kama nilivyotangulia kusema, huo ni uamuzi ulikuwa wa mzazi marehemu baba.
Wa mzazi.
Aliposikia ye mwenyewe akapendelea sana mimi nije nisome mambo ya dini.
Okay.
Aha. Kwa hivyo nikaelekea Dar es Salaam kwenye 73 nikajiunga moja kwa moja na chuo hicho cha Chang'ombe Dar es Salaam chini ya Wamisri.
Naam.
Kwa hiyo hapo pia nikasoma Qur'ani kiasi cha miaka kama mitatu minne hivi mpaka kwenye 1978 nikabahatika kwenda Madina Munawwara, Jamiatul Islamia bil Madina, Islamic University of Madina, Saudi Arabia.
Naam. Madina. Naam.
Huko tena ndio nikaunganisha masomo yangu nikiwa Dar es Salaam Chang'ombe, ilikuwa ni masomo ya mutawasit, yani ni masomo ya msingi. Lakini kule Madina nikaanza masomo ya thanawi ambaye ni sekondari, hatimaye nikafika chuo kikuu. Kwa hivyo thanawi huko pia ni Tanzania niliondoka na baadhi ya sura chache chache, lakini nilipoingia Madina pale nikiwa katika masomo ya sekondari pale nilipata juzu hazipungui 5, alafu nilipojiunga tena na chuo katika kitivo cha sheria pia na penyewe nikaongeza juzu zingine kama 5.
Mashallah.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Kwa hivyo Shekhe, na mimi naomba nilipate hili kwanza, baada ya kurudi Madina, ni misukosuko gani ambayo uliipata ukiwa katika maeneo ya dawa, hususan pale Tabora, Nzega na maeneo mengine? Maana naambiwa ulikumbana na mmoja wa mashekhe ambaye alikuwa ni mtu wa Mombasa, lakini kwa mambo mengi ambayo ulikumbana nayo, na lakini ukastamili mpaka jamii ambayo ulikuwa unaisimamia ikawa imepanda kielimu na mpaka sasa na wengine tukawa nao.
Wallahi ladhim ni kwamba maneno anazungumza Sheikh Kejepa hapo ni mambo yanatokea na yanatokea na watu wa dawa yanawakuta. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane, ni vitu ambavyo vinatokea, sio kama ni hadithi, ni vitu vinatokea na ni kweli. Ukweli kama mnavyofahamu, safari zetu za dawa Sheikh alivyozungumza ni safari ni ndefu, na hasa tukizingatia katika umri mdogo tuliokuwa nao, si mkubwa sana, umri wa kati. Lakini safari yenyewe ilikuwa na ina mambo mengi kidogo, vitu vinafanana fanana mpaka kufikia kupata fursa kwenda kusoma. Na kwa sababu swali lenyewe limekuja kwamba tumerudi sasa tupo Nzega. Kurudi kuwa Nzega ilikuwa ni mwaka si mbali sana, miaka 89 90. Mimi nilikuwa na azma yangu wakati nasoma Madina kule, na nilikuwa naomba sana mpaka haram na nini, nilikuwa naomba kwamba Mwenyezi Mungu anijalie Kwamba nikirudi hapa, basi kubwa zaidi Mwenyezi Mungu anijalie mimi nisikae Dar es Salaam na wala nisikae Kigoma Ujiji. Yaani nilikuwa kwa dua kabisa, naomba dua kabisa yani. Isipokuwa Mwenyezi Mungu anijalie popote pale ikiwezekana niende nikakae kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Lakini nilikuwa na lengo kwamba lengo langu na mimi niende nikaanzishe, nikafanye kazi ya dawa yani. Kama kuna sehemu ambayo hakuna vijana wa dawa, basi nianzishe kabisa yani, kabisa kabisa. Hiyo ilikuwa lengo tena kwa kuomba dua. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati tuko mwaka wa mwisho ulikuja ujumbe wa watu hija, tusitende kutaja watu ambao washakuwa marhumu, lakini watu wa kwetu Ujiji Kigoma. Na bahati nzuri kwa Ujiji Kigoma, yani mimi na kinasabu na umaarufu wa kimkoa pale ni mkubwa kiasi kikubwa yani si fahari, lakini huna namna yote ya kunitoa katika ule umaarufu wa Ujiji, wa Kigoma Ujiji. Lazima niwepo pale kwa nasaba zetu zilivyokuwa pale. Sasa walivyokuwa wamekuja wale watu wamekuja, ujumbe ule, kuna baadhi ya watu ni watu maarufu vile vile katika mji wetu, kwa sababu wameshaondoka, hatuwezi kutaja majina. Mimi waliniambia wazi kabisa, nenda kwa bashasha kwenda kuwapokea kwa bashasha kwamba wazee wetu wamekuja hawa, na walikuja kweli ujumbe mzito kutoka Kigoma. Mimi nilipofika pale, nilichokifanya ni kwamba nimefurahia kwanza kuwaona wazee na mimi nishiriki katika kuwatembeza na kuwahudumia wazee wetu. Lakini ghafla nikaambiwa Mr. Mrisho, Mr. Mrisho, tunakwambia wazi ujue kwamba umesema kwamba mwaka huu utamaliza, kwa mwaka 88 89 kitu kama hivyo. Lakini tunakwambia hivi, ukirudi kule ujue kama mji una watu, mji wetu una watu. Sasa ujue hilo, na sisi tuna uwezo wa kutoa faini kama hata kesi na nini, tuna uwezo wa kutoa faini mpaka shilingi 40, shilingi 40, 40,000, 40,000. Mimi bado ni kijana, lakini wanasema watu wazito wanasema maneno hayo, afu watu wa kwetu. Unaona, Mr. fulani huyu ameleta watu watano kuja hija hapa, kwa hawezi kukosa kutoa faini kama ni faini ya shilingi 40,000 kwa ajili ya jambo litakalotokea. Mimi nikapiga hesabu kwamba ni kwamba wanajua kwamba inawezekana ikatokea mvutano, sababu kama pale Ujiji na mimi ndio kwetu Ujiji, na kama nasabu ndio nasabu hiyo hiyo. Sasa hata ikitokea utetezi na nini tukutoe, basi kama kuna mambo ikitokea yoyote hata kimahakama na nini tutakutoa tu, na kuna mtu anaweza akatoa faini hata shilingi 40,000. Kwa hiyo tayari nikaona Mwenyezi Mungu, kumbe dua nilikuwa nikiomba mimi kabla hapo haijatokea hayo ni kama ni ilham kwamba unaona bana, hapo ndio kwetu, lakini unani kama usirudi hapo. Lengo kubwa nilijua tu kwamba nilijua mimi katika nilijua haraka haraka nilifahamu kwamba hapa kwetu sisi kwa mji wetu ule wa Ujiji, kijana peke yake katika vijana wa mjini kama Ujiji ambaye ndio aliyosoma ilikuwa ni mimi. Si fahari, ndio ilikuwa hivyo.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Watu hawa walivyo, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyoyo zao hupata hofu. Lakini si hivyo tu, zinaposoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni Qur'ani, basi huwaongezea imani.
Yalikuwa macho yao yakibubujikwa na machozi na ngozi zao au mili yao ikisisimka kama Mwenyezi Mungu aliyowasifia.
Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima Hadithi na Qur'ani, lengo husende.